Hivi karibuni tulishuhudia Rose Ndauka akivishwa pete ya uchumba na mpenzi wake wa muda mrefu. Kama utakumbuka, mara kadhaa tulikuwa tukizungumza kwenye interviews na Rose Ndauka alisema yuko kwenye mahusiano ila hakuwaga tayari kumtaja mwanaume ambaye yuko naye. Sasa baada ya kuvishwa pete ya uchumba ndo kuanzia pale akawa amemweka hadharani mwanaume yule na akawa anamposti, lakini pia ni mtu ambaye anafanya biashara na amekuwa nyuma ya Rose Ndauka kwenye mambo mengi sana Rose Ndauka, na hata baadhi ya biashara ambazo tunamuona Rose Ndauka akasimama mbele, basi nyuma huyu jamaa huwaga anakuwepo, anaitwa Hafifi. Sasa leo rasmi wameamua kuingia ndani ya ndoa, wamejirasmisha rasmi kwenye vitabu vya Mungu na kwamba wanatambulika kama wanandoa. Ndoa ambayo imekuwa private sana kutokana pia na hali jinsi ilivyo ya huu ugonjwa wa COVID-19, nazungumzia corona. Wameamua kuifanya ndoa ya private ambayo kwa chanzo kinachoaminika kimeeleza kwamba ndoa hiyo imefungwa na sherehe fupi tu imefanyika nyumbani kwa watu wao wa karibu, ili kuepuka ule msongamano au watu kukaa sehemu moja kutokana na tahadhari ambayo serikali imekuwa ikitoa. AYO TV tunamtakia kila laheri Rose Ndauka kwenye maisha yake mapya ya ndoa, na tutakapompata kwenye exclusive interview tutamuuliza maswali ambayo utauliza hapa. Drop comment yako chini, unatamani kufahamu nini kuhusiana na Rose Ndauka baada ya kuwa sasa ni mke wa mtu rasmi?